Ninaitwa Padre Richard Mjigwa Alexander Ngaragara Matutu, mtoto wa mzee Ngaragara Matutu na mama Leokadia Nyawere Mkangara. Nilizaliwa tarehe 28 Novemba mwaka 1964 Musoma, kijiji cha Mwisenge wakati huo, na sasa ni parokia ya Nyamiongo. Mwaka 1979 nilihitimu masomo ya shule ya msingi na nilikuwa ni kati ya vijana walioteuliwa kufanya mtihani wa kuingia seminari ya Makoko, Jimbo Katoliki la Musoma.
Musoma. Kabla hujafika huko mbali kidogo baba, samahani. Kabla hujafika huko kuteuliwa na kuingia seminarini, hebu kidogo hapa kwenye chimbuko tuone kidogo pia na malezi ya wazazi yalikuchangiaje hata kuanza kusikia kwamba sasa unateuliwa kuingia seminarini. Wazazi walikulea kama mtoto aina gani kwao?
Kwa kweli sehemu kubwa ya malezi na makuzi yangu ilikuwa ni mama ambaye tulikuwa naye muda mrefu kama mkulima, na kwa kweli hiyo title la mtoto wa mkulima ni kwa sababu ya mama ambaye alipenda kutushirikisha kazi za shamba, na tulipokuwa tukienda shambani tulikuwa tuna uhakika wa kupata ubwabwa.
Kulima
Manake ubwabwa wakati huo ulikuwa unalika Pasaka na kipindi cha Noeli, lakini sasa tukienda shambani tulikuwa tuna uhakika wa kupata mpunga.
cha Christmas, Mpunga.
Ndio. Lakini sehemu kubwa pia ni mwelekeo wa maparoko waliokuwepo parokiani Musoma mjini, kwa namna pekee Padre James Lea ambaye alikuwa ni paroko na alitushirikisha sana katika huduma ya matendo ya huruma kiroho na kimwili. Hasa kila sikukuu tulikuwa tunatembelea hospitali kuu ya pale Musoma mjini, hospitali ya mkoa, kitanda baada ya kitanda kwa ajili ya kuwasalimia wagonjwa na kuwapatia zawadi za Noeli na Pasaka.
Ndio. Wagonjwa.
Na wakati huo kuanzia darasa la 5 nilikuwa pia chama cha wito na chama cha Mtakatifu Vincent wa Paulo. Kwa hiyo kama chama cha Mtakatifu Vincent wa Paulo nilikuwa katibu kuanzia darasa la 5.
Tano.
Nadhani hilo ndio chimbuko la wito wangu wa uandishi wa habari.
Oh. Kwa ulikuwa ukiandaa zile nini minutes za kikao, taarifa na kuziweka vizuri kabisa.
Zile za kikao, taarifa za kikao ndio. Alafu kumbe nilipofika mwaka 79 niliteuliwa kati ya vijana wa kujiunga na kufanya mtihani wa kujiunga na seminari ya Makoko, Jimbo Katoliki la Musoma, na tulibahatika kupata baraka kwa wale tuliotoka Musoma mjini za hayati Askofu Mkuu Anthony Mayala, wakati huo akiwa askofu wa Jimbo Katoliki la Musoma, baada ya kuwekwa wakfu tu katika kipindi cha wiki moja hivi. Kwa hiyo tulikuwa na baraka hizo, na bahati mbaya sikuweza kuteuliwa kujiunga na seminari ya Makoko, Jimbo Katoliki la Musoma, na wanasema ni kwa sababu ya matokeo yangu ya kujiunga, kwa sababu ninaambiwa kwamba nilipata hesabu 20, na kwa kweli hesabu zimekuwa ni mama mkwe tangu wakati huo mpaka
Zinaenda kwa sababu zinakupiga chenga.
ingawa nilikuwa vizuri katika lugha kwa Kiingereza na Kiswahili, lakini kwa hesabu nimekuwa ni mama mkwe kwa miaka mingi.
Ndio. Mingi.
Ninaweza kuhesabu tu kile kilichoko mfukoni mwangu, lakini zaidi ya hapo siwezi.
Ndio.
Sasa nilituma pia maombi seminari ya Uru inayoendeshwa na kumilikiwa na shirika la Mitume wa Yesu na seminari ya Maua, lakini kote huko sikuweza kwenda kufanya mtihani kwa sababu ya hali ngumu ya uchumi wa familia na uchumi wa taifa wakati huo. Itakumbuka kwamba ndio tulikuwa tumetoka kwenye vita na baba wa taifa alikuwa ametangaza miezi 18 ya shida na magumu. Kwa hiyo ya Idi Amin.
Ilikuwa vita Idi Amin 78
78. Kwa hiyo 70, 77, 78.
Ndio.
Kwa hiyo 79 ilikuwa ndio bado tuko katika mahangaiko hayo, na familia ya mtoto wa mkulima ilikuwa kwa kweli hoi bin taabani.
Ilikuwa haina kitu.
Kwa hiyo tusingeweza kwenda huko kwa ajili ya kufanya mtihani, ingawa jitihada zilifanyika, lakini ilishindikana.
Ni kweli. Na nyinyi mlikuwa ni ukanda ule kwa kweli, ulikuwa ukanda ule wa karibu na Uganda, kanda ya ziwa ile.
Sasa mimi kanda ya ziwa kutoka Musoma pale kwenda ilikuwa yani, lakini ilikuwa ni athari za vita kati ya Tanzania na Uganda, ilikuwa ni kwa nchi nzima. Sasa walioathirika zaidi pia ni wakulima kwa sababu ya hali ya uchumi.
Wakulima. Ndio.
Kumbe sikukata tamaa baada ya kushindwa kuchaguliwa serikalini, kuchaguliwa seminari ya Makoko, kwenda kufanya mtihani wa seminari, Maua seminari.
Serikalini na Maua seminari.
Ni kajua kwamba shida yangu kubwa au changamoto nilikuwa ninakabiliana nayo ilikuwa ni nauli. Kumbe kuanzia mwezi wa kwanza nilituma tena maombi Uru Seminari kwa majaribio, na wakanijibu mapema sana kuanzia mwezi wa kwanza, wakaniambia mwezi wa saba ningeweza kwenda kufanya mtihani kwa ajili ya kujiunga na seminari ya Uhuru. Basi nikaanza kudunduliza na babu yangu akanipeleka kujifunza useremala Makoko Center, kituo cha familia, jimbo Katoliki la Musoma. Kwa miezi 6 nilijifunza useremala. Leo hii wale tuliosoma nao, tuliojifunza useremala sasa hivi ni wakandarasi wakubwa, lakini kwangu mimi niliona kama haukuwa wito wangu, kwa sababu niliteseka sana kufanya kazi ile ya useremala, ingawa nilijifunza, lakini niliona kama sio mwelekeo wangu. Kwa hiyo nikawa ninadunduliza nauli, na wakati huo kama wanafunzi wa useremala tulikuwa tunapata shilingi 45, sasa 45 kwa wiki, na pia nikawa najishughulisha na kuongeza kipato kwa ajili yangu pia na kwa ajili ya familia, kwa wale wafanyakazi wale wazungu wa Faransa waliokuwa wanafanya kazi Mutex, wanajenga kiwanda cha Mutex pale Musoma. Kwa hiyo kwa wiki nilikuwa nafanya usafi wa mazingira pale hizo nyumba za potas za Mutex ambazo sasa hivi zinamilikiwa na CDA, na kwa wiki walikuwa wananipatia shilingi 100. Makoko Center nilikuwa napata shilingi 45, huku kwa wazungu wa Mutex nilikuwa napata shilingi 100.
Oh.
Kwa hiyo pamoja na matumizi mengine mpaka kufikia mwezi wa sita nikawa nimepata walau 300
Ya kuelekea Uhuru sasa.
Nakumbuka marehemu Padre Laurent Magesa, dokta, alikuwa paroko wakati huo, alikuwa Makoko Center wakati huo, alinipatia shilingi 300, na mjomba wangu marehemu James Mkangala alinipatia shilingi 300, na mimi na zile 300 za kwangu 900.
Kama 900.
Kwa hiyo nikapata nauli ya kuweza kunisafirisha kutoka Musoma kwenda Moshi kwa ajili ya kufanya mtihani.
Na ilikuwa shilingi ngapi kipindi hiko nauli?
Kutoka Musoma mpaka Mwanza ilikuwa shilingi 15, kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam nadhani ilikuwa shilingi 90, kutoka Dar es Salaam mpaka Moshi ilikuwa shilingi 45. Na kiasi kingine nilinunua viatu pale Bata Mwanza, vile viatu vya 99. Kwa hiyo nilipofika Uru Seminari nikaambiwa wenzangu walishafanya mtihani. Kwa kweli nilisikitika kwa sababu ile jitihada zote za kuwekeza, kudunduliza zikaonekana kwamba zimegonga mwamba.
Uliza.
Na nilikuwa na ibada kwa Mtakatifu Yuda Tadeusi, nikamlilia nikamwambia, afadhali sungeniacha tu nibakie pale nyumbani tu, walau nijue kwamba nimekuwa mseremala basi. Lakini wakaniambia nibaki pale kwa miezi hiyo, mwezi wa 7 mpaka wa 10, kusubiria wale waliokuwa wanakuja kufanya mtihani wa darasa la 7 mwaka 80, ili nikifaulu niendelee kubaki pale Uru Seminari. Na kwa kweli nilifaulu, na mwaka 1981 nikaanza kidato cha kwanza pale Uhuru Seminari na kumaliza mwaka 1984, na baadaye nikajiunga na St. Peter's Morogoro kwa form 5 na form 6.
Form 6.
Baadaye nikaenda JKT, operation JKT miaka 25, nikawa Ruvu.
Oh.
Baada ya hapo nikarudi mwaka mmoja wa malezi Itigi kama shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu, na baada ya hapo nikaenda Ntungamo kwa miaka miwili, nikarudi tena mwaka mmoja wa malezi pale Itigi.
Itigi.
Tukatumwa kwenda Italia kwa ajili ya masomo ya taalimungu, na baada ya miaka mitatu nikamaliza. Nilikuwa pale Angelicum, chuo kikuu cha Mtakatifu Toma wa Aquino Roma, na baada ya hapo tukarudi mwaka mmoja wa mazoezi ya shughuli za kichungaji pastoral. Nilikuwa
Tegeta hapa damu Mtakatifu Yesu.
Tegeta Kunduchi,
Okay.
na pale Tegeta Prokua, lakini baadaye nikapangiwa kuwa nasaidia kufundisha chuo cha ufundi Mtongani, na baada ya kumaliza hapo nikarudi Roma kwa ajili ya masomo ya juu zaidi, na nikachagua masomo ya mawasiliano ya jamii, lakini ni baada ya kuangalia pia matokeo yangu katika maandiko matakatifu, historia ya kanisa, lakini zaidi nadhani ni kazi. Mwaka 1994 masista wa Kanosa walikuwa wanafanya documentary kuhusu BAKITA, na hiyo documentary tulitafsiri mimi na Padre Chesco Peter Msaga, makamu kaimu katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, kutoka katika lugha ya Kiingereza na Kiitalia na kuiweka katika lugha ya Kiswahili.
Ndio. Kiswahili.
Na hiyo kazi walikuwa wamepewa Wajesuiti waliokuwa wanatangaza Radio Vatican. Kwa hiyo walipoona jitihada zile tulizozifanikisha, wakatualika kwenda kushiriki katika maadhimisho ya sinodi ya kwanza ya maaskofu wa bara la Afrika ili kusaidia kutafsiri nyaraka za sinodi. Na tangu wakati huo ndo mwaka 94 tukaanza kuingia kwenye magorofa ya wazungu, idhaa ya Kiswahili ya Radio Vatikani.
Radio Vatikani. Kwa hapo ndo tunasema Waswahili wanasemaje? Wanasema mchongo ulipatikana hapo wa kuingia huko Vatikani.
Kwa hiyo mimi kwa kweli aliyevuruga ratiba yangu ya mpango wangu wa maisha alikuwa Mtakatifu Josephine Bakhita. Kwa sababu baada ya tafsiri hile ndio nilijikuta niko Radio Vatikani.
Vatikani. Na hapo ilikuwa kabla haujapata upadrisho au bado uko mseminari?
Yaani hapa bado nikiwa mseminari, niko mseminari. Kwa hiyo tangu nikiwa mseminari magorofa yale nimeyakanyaga kweli kweli. Baadaye nikajikuta ninachagua mawasiliano na nikafanya specialization chuo kikuu cha Wasalesiani wa Don Bosco pale Roma, UPSI. Na mwaka 99 mwezi wa 6 basi nikawa ni kati ya wale wachache waliobahatika kumaliza kwa wakati. Nakumbuka Kardinali Pengo Polycarp, askofu mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, alikuja akaniambia kwamba baraza la maaskofu lilikuwa linanihitaji kwenda kufundisha Sauti Mwanza, lakini hiyo proposal ikashindikana kwa sababu ya kwamba shirika lilikuwa halina jumuiya pale Mwanza, lakini aliomba shirika nimsaidie Radio Tumaini. Kwa hiyo kuanzia mwaka 99 kwa miaka mitatu nilikuwa paroko msaidizi pale Kunduchi.
Kwa hapo hapo tayari baada ya kupata upadirisho.
Upadirisho nilipata tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 1999.
Na mwaka 2024 nafanya jubilei ya miaka 25 ya zawadi ya daraja takatifu ya upadri.
Oh.
Kumbe namshukuru Mwenyezi Mungu na washukuru pia Jugo walau kwa nafasi hii. Kwa hiyo niko katika maandalizi ya jubilei ya miaka 25 ya zawadi ya daraja takatifu ya upadri.
Nafikiri imekuwa ni bahati njema sababu nakumbuka pia kipindi kama hiki tulikaa na Padre Chesco Msaga, japo yeye hakukutaja, lakini tulikaa naye kumhoji akiwa mwaka mmoja kabla ya jubilei. Kwa naona kwangu ni bahati imejirudia tena, mwaka mmoja kabla ya jubilei ya miaka 25 na keti pia na wewe kwa mahojiano haya. Hongera sana baba kwa utumishi huo wa upadre.
Asante. Lakini katika kipindi cha miaka yote 24 kuelekea 25 sijawahi kuwa paroko. Kwa hiyo ninacheza na nimecheza, na kwa miaka mitatu nilikuwa Radio Tumaini.
Ndio.
Kwa miaka 4 nilianzisha Radio Mwangaza FM Dodoma ambayo ya shirika.
Dodoma, ambayo ni shirika la Damu Azizi.
Baadaye nikarudi Mtongani kwa mkuu wa chuo, na 2007 nikatumwa Roma kwa ajili ya Radio Vatikani, na huko ndiko ninakocheza mpaka sasa hivi.
Oho, nirudi nyuma kidogo hapa kwenye upadrisho. Ni ilifanyika jimbo gani na askofu gani ambaye ndiye alihusika katika siku ya kuweka wakfu?
Tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 1999 nilipadilishwa pale Roma, kanisa la mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, Corpus Domini, Roma, na askofu wa Roma. Kwa hiyo upadilisho wangu nilipewa daraja takatifu pale Roma, lakini misa ya shukrani nilikuja kufanyia parokia ya Nyamiongo, jimbo Katoliki la Musoma, mwezi Septemba mwaka 1999.